Mizinga 21 inapigwa kwa amiri jeshi mkuu kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005, na kikosi cha wanajeshi zaidi ya 40 hapa nyuma tanda katika eneo hili ambako inapigwa mizinga. Hapo kabla wananchi walitahadharishwa, wale ambao wana mishtuko na hawawezi kuhimili vishindo vizito kama hivi basi waweze kuondoka katika eneo hili, lakini baadhi yao wamesalia hapa na sisi wengine tumesalia hapa, vishindo vizito kweli kweli vikisikika. Ni mizinga 21 kutoka katika vifaa hivi zaidi ya 6, jeshi la wananchi JWTZ likipiga mizinga 21 kama za mwisho kabisa kwa hayati Benjamin William Mkapa. Hii inamaanisha kwamba shughuli ya mazishi inahitimishwa rasmi hapa nyumbani katika kijiji cha Lupaso, kata ya Lupaso, jimbo la Lindi, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, ikiwa ndilo hitimisho la mazishi siku ya leo Julai 29 mwaka 2020. Na shughuli hii inamalizika namna hii kwa jeshi la wananchi kuendelea kukamilisha mizinga 21, na imemalizika namna hiyo. Naweza kuona vumbi limetimka kweli kweli. Shughuli inahitimishwa namna hii hapa nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa katika kijiji cha Lupaso. Jeshi la wananchi JWTZ limehitimisha shughuli hii rasmi sasa na linaweka vifaa vyake vizuri, na wananchi wanaanza kutawanyika katika eneo hili kama ambavyo maelekezo yalielekeza hapo awali. Tulielezwa hapa kwamba wananchi ambao hawawezi kuhimili vishindo vizito vya mizinga hii ambayo ilikuwa ikipigwa waondoke tu mapema kabla hawajapata madhara zaidi kutokana na vishindo hivi. Lakini hata magari ambayo yapo jirani na eneo hili nayo madereva walielekezwa washushe kidogo vioo vyao ili visije vikapata nyufa ama kuvunjika kutokana na vishindo hivi. Si hilo tu, isipokuwa hata wale ambao wana nyumba zenye vioo jirani na hapa nao walitahadharishwa kwamba wafungue madirisha ya nyumba zao. Hivi ndivyo ambavyo tuna hitimisha shughuli ya mazishi inahitimishwa kijeshi, kwa sababu ambaye amezikwa hapa alikuwa amiri jeshi mkuu hapa nchini Tanzania. Tunamzungumzia Benjamin William Mkapa akiwa amehudumu serikalini kwa muda mrefu toka mwaka 1962 mpaka mwaka 2005 alipofikia kilele cha kuitumikia ofisi namba 1 hapa nchini ambayo ni ofisi ya rais. Mimi naitwa Charles William na nyuma ya kamera yangu alikuwepo Derek Haynes.
Rest in peace, Rais Benjamin William Mkapa. Tutakukumbuka daima.